Mchungaji Matthew ndiye wa kwanza.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe.
I hope everyone are doing well.
Natumaini ya kwamba mnaendelea vyema.
It's my honor and my privilege to be over here.
Ni fursa yangu na baraka kuwa hapa.
It all happens because when God decides to do something through our lives.
Hutendeka wakati Mungu anatarajia kufanya vitu kwa maisha yetu.
And whatever happens in our life, God is in control of our lives.
Chochote ambacho hutendeka maishani mwetu, lazima tuelewe ya kwamba Mungu ana sababu.
Amen.
Amen.
And on the way, we got a wonderful friend,
Tumepata rafiki wa ajabu, Askofu Nathan.
Pastor Bishop Nathan. And it's such a blessing that he joined with us for this meeting.
Yeye ni baraka ya kwamba alijiunga nasi kwa huu mkutano.
So if you have any problem, you can call him. He will be
Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote, pigie simu, atakusaidia, atakuokolea.
He's a problem solver.
Amen.
Yeah.
Yeye ni mtu wa kusuluhisha shida.
And I was really enjoying Madam, the classes that she was taking.
Nilikuwa nafurahia sana ujumbe ambao mama alikuwa anafundisha.
It's my prayer that we all should be useful for the kingdom of God.
Ni ombi langu ya kwamba tukapate kumiliki ufalme wa Mungu,
Because God has great plan about our lives.
kwa sababu Mungu ashapangia maisha yetu.
God is our creator.
Mungu ndiyo muumbaji wetu,
And His Son Jesus Christ has given His life for all of us.
na akamtuma mwanawe Yesu Kristo kwa ajili yetu,
And He also has given us a commission in our life.
na vile vile ametupatia majukumu maishani mwetu.
So it's very important and significant for all of us to understand the calling in our life, for what purpose we've been called by the Lord Jesus Christ.
Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba tuelewe mwito wetu na makusudi ya mwito wetu maishani mwetu.
Amen.
Amen.
After the conference, I will not take much time. After the conference, the bishop took us to the
The National Park.
Nairobi National Park.
Baada ya kongamano letu Nairobi, askofu akatupeleka kwa mbuga ya wanyama.
It was a very good experience for us.
Ilikuwa ni experience nzuri kwetu,
And the guide was talking and telling that when the zebras were coming,
na yule ambaye alikuwa anatuongoza alipoona zebra zikipita, pundamilia,
each zebras are different and the lines being drawn on their body is different.
na akasema ya kwamba kila pundamilia ni tofauti. Mnapoona zile mistari zinamaanisha ya kwamba hiyo ni tofauti, vile vidole zako haziwezi kuwa sawa na la mwingine.
So it simply means that each animal is different.
Inamaanisha kwamba kila mnyama ni tofauti.
If an animal is different, how about us?
Kama wanyama ni tofauti na sisi je?
Oh, hallelujah.
Amen.
Because He has created us in His own image and likeness.
Yeye ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake.
So you are very different.
Kwa hivyo wewe ni tofauti.
No one is there in the world like you.
Hakuna yeyote hako ulimwenguni kama wewe.
No one. You are very unique.
Hakuna yeyote. Wewe ni mtu tofauti.
I just want to repeat the same thing. No. The thumb we have, and we have the lines in the thumb.
Hiki kidole chetu chenye tuko nacho kiko na mistari ndani.
When I came to the immigration counter,
Nilipofika pale kwa counter immigration,
they asked me to put my thumb.
wakaniambia niweke kidole changu hapo.
And so many people went before me.
Kuna watu wengi ambao walienda mbele yangu, walifanya vile vile,
They also did the same thing. But when I put my finger,
lakini nilipoweka kidole changu,
my photo came there.
sura yangu ikaonekana.
No one else.
Hakuna mwingine, sura ya mwingine.
That simply means that I'm very different.
Inamaanisha mimi ni tofauti.
I want to tell you that you all are different in the sight of the Lord.
Nataka niwaambie nyinyi nyote ni tofauti.
You are very unique in the sight of the Lord.
Nyinyi ni Watu wa kipekee machoni pa Mungu.
God has a special call on your life.
Hakuna yeyote ambaye ana mwito wako.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
So woman, Jesus was telling,
Mwanamke, Yesu akasema,
the time has not come for me,
wakati wangu haujafika,
but the time has come for all of you.
lakini wakati wa kila mmoja wenu umefika.
Hallelujah. The time has come for you to inform things to the Lord Jesus Christ.
Wakati wako umefika ili ukapate kuelezea wengine habari ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
I'm not only talking to the woman, some men are also there.
Mimi siongelei tu wanawake, hata kuna wanaume hapo wako ndani.
Man is not there if woman is there. Not there.
Kama mwanamke hayupo, mume hayuko.
You agree?
Mnakubaliana?
See, in WOMAN, man is there.
Unapoangalia mwanamke, yani woman, kuna mume ndani.
Amen.
Amen.
So we are there, we are there.
Kwa hivyo kama wewe uko, ujue na mimi niko.
Hallelujah.
Amen.
Our God is such a wonderful God. Amen.
Mungu wetu ni wa ajabu.
So that simply means that you all have such great importance in the sight of the Lord.
Inamaanisha kwamba nyinyi nyote mko na mambo muhimu mbele za Bwana.
And especially God has given certain important offices so that they will be doing something in the area of family.
Na kuna majukumu ambayo Mungu amekupatia muhimu ya kufanya mambo kwa jamii yako.
The subject has been given to me is this, the building the family in biblical perspective.
Niliambiwa nikapate kuandaa ujumbe kuhusu kujenga jamii kwa mwelekeo wa Biblia.
So Bible presents the family as God's design for human relationship.
Katika Biblia inatuambia vile Mungu ameweka jamii katika uhusiano.
And in that spiritual formation,
Na katika hiyo hali ya kiroho
love, protection and service.
kuna ulinzi na upendo.
A strong family is not simply a family without problems.
Nataka uelewe ya kwamba jamii kubwa sio tu jamii bila shida.
It is a family that learns to put God at the center and practice biblical love.
Ni jamii ambayo inaweka Mungu katikati na inasuluhisha mambo kwa njia ya upendo.
Well, I will ask you certain question.
Nitawauliza swali.
How many of you have families?
Ni wangapi kwetu wana jamii?
Okay, all those who are, you don't have family?
Nyinyi hamna jamii?
Family, you don't have family?
Hauna jamii?
We all are in a family only.
Sisi zote tunatoka kwa jamii.
Yes.
Si tuko na jamii zetu? Baba yako si ni jamaa? Mama yako si ni jamaa? Dada yako?
Somewhere or the other, you are part of a family.
Kwa njia moja au njia nyingine, wewe ni sehemu ya jamii.
But what is important, when I ask you about the family, you are thinking about the husband and wife.
Ninapozungumzia kuhusu jamii, wewe katika mawazo yako unafikiria mume na mtoto na mke.
That is the reason why these guys did not raise their hands.
Hivyo ndio sababu hamkuinua mkono, kwa sababu huoni kama uko na mke na watoto.
So you know that family means two people joining together and then they're starting their life.
Kwa mawazo yako unaona ya kwamba jamii inamaanisha watu wawili wanakuwa pamoja na wanaanza jamii yao.
So in all other relationship,
Katika uhusiano,
there is blood relationship in the family with the father, son, and the children.
katika jamii tuna mahusiano ya kidamu ya kwamba baba na watoto, mama na watoto wako damu moja.
But wife is not having that family relationship when she is getting connected to her husband.
Lakini mke Anapounganika na mume hawana uhusiano wa kidamu,
Correct, no? Because that lady is taken from some other place and getting connected with her husband.
kwa sababu huyu mwanamke ametoka kwa jamaa tofauti na anakuja kuunganika na mume wake.
But after the family,
Na baada ya jamii,
every relationship is coming through that person.
kwa hivyo kila uhusiano wowote unapitia kwa huyo mama.
Oh, hallelujah.
Amen.
See, I can just tell you that the importance that you all have is
Je, inakuonyesha vile wewe ni mtu wa muhimu,
because your children are coming through you.
kwa sababu watoto wako wanakuja kupitia kwako,
And she does not have any blood relationship with that person.
na yeye hana uhusiano wowote wa kidamu na huyo mtu,
But all relation is coming out of that person who is joining with that person, the husband.
lakini uhusiano wote unakuja kwa yule mtu ambaye ameunganika na yule mwingine wa damu.
But we just read, or you have written like that, who is the center of the family?
Na tumeangalia ya kwamba ni nani ambaye yuko chanzo ama katikati ya jamii?
God is the center of the family.
Mungu.
Any doubt?
Kuna mwenye anashaka?
But I would say what Pastor was telling is correct. But at the same time, I would say that woman is the center of all relationship.
Nataka na mkapate kuelewa ya kwamba katika mahusiano yeyote mwanamke ndio ako chanzo cha mahusiano yote.
So you can just imagine that how unique you are when
Unaweza kuangalia jinsi wewe ni mtu wa kipekee.
there are so many examples that we can see from the Bible.
Kuna mifano nyingi ambazo tunaziona kwa Biblia.
When we are thinking about the relationship between husband and wife,
Tunapofikiria kuhusu uhusiano wa mume na mke,
it is the God-given plan in this earth in order to bring godly offsprings to this world.
ni mipango za Mungu ambazo aliweka ulimwenguni ili alete visao wengine katika ulimwengu.
So family is the representation of the God Himself.
Kwa hivyo jamii inamwakilisha Mungu mwenyewe.
Amen. When you are living according to the plan of the living God or building your family according to the word of God, it's not you and I being demonstrated over there. It is God who is being demonstrated in your family.
Wewe unapokuwa pale katika jamii, sio wewe ndio kielelezo, ni ya kwamba Mungu ndio kielelezo kupitia kwako.
Everybody will tell that, oh, that family is blessed. That family is having a lot of love. Everything is just because of God.
Kila kitu ambacho kinatendeka, jamii imebarikiwa, inatoa upendo, ni kwa sababu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So when God is the center of your life,
Kwa hivyo Mungu anapokuwa ndio katikati wa maisha yako,
you will have more love,
wewe utakuwa na upendo mwingi.
more connection, more compassion, more care in your life,
Utakuwa mtu ambaye unaunganika na watu, unakuwa wa huruma zaidi, unakuwa mtu ambaye unawajali wengine zaidi,
because you've been connected with God's presence in your life.
kwa sababu wewe umeunganika na uwepo wa Mungu maishani mwako.
But one person, he doesn't like that.
Lakini kuna mtu mwingine mmoja ambaye hapendelei hiyo.
Who is that?
Ni nani huyo hapendi hiyo?
The devil.
Ibilisi.
So when you are so close
Unapokuwa karibu na Bwana,
with the Lord, nobody can come inside.
hakuna yeyote ambaye anaweza kuja ndani.
Hallelujah.
Amen.
You understand what I'm talking, you know?
Unaelewa chenye nasema?
But when you don't have much connection with God,
Lakini kama hakuna kuunganika na Mungu, shetani anakuja katikati.
the devil will come in between. Then fight will happen.
Na sasa vita zinaanza.
And then anger will come out.
Na hasira inatoka,
And the vengeance will come out.
na utakuwa na kulipisha kisasi, na vita zinaanza.
War will take place. Husband will take the patriotic gun.
Sasa mwanaume naye anachukua bunduki
Wife will take AK-47.
na mwanamke naye anachukua AK-47.
So this is what always happens.
Haya yote hutendeka.
Why? Because we don't give importance or we don't honor the God who have connected each one of us.
Haya yanatendeka kwa sababu hatumheshimu Mungu ambaye ametuunganisha.
I would always say that problems will be there, but problem solver is there.
Nitajua ya kwamba shida siko, lakini kuna ule wa kusuluhisha shida ako.
It's not Bishop Nelson, but it is our God himself.
Sio mchungaji Nathan, lakini ni Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Any problem you give to him, he will solve it.
Shida yoyote ambayo utampatia atasuluhisha.
Amen.
Amen.
So if you want to have a beautiful, wonderful family,
Kama unataka kuwa na jamii ya ajabu ambayo inapendeza, kitu cha kwanza,
first thing, realize the presence of God between.
tambua uwepo wa Mungu kati yenu.
Yeah, if you're clapping, clap this.
Kama unapiga makofi, piga na nguvu.
Hallelujah.
Amen.
For an example,
Mfano,
in a church family,
katika jamii ya kanisa
they're fighting at home.
wanapigana kule nyumbani,
They were speaking all unwanted languages.
wameongea mambo yote matusiano,
Suddenly, pastor is coming and knocking the door.
alafu mchungaji anakuja anapisha.
Ah, Pastor, praise the Lord.
Oh, Bwana asifiwe. Pastor.
We hide everything. Huh? Yeah, we've been talking about ourselves.
Wanaficha kila kitu, hata walikuwa wanapigana, wanasema oh, mchungaji, na tulikuwa tunaongea tu kukuhusu na umefika.
Then the husband will tell, just now only we talked about you, Pastor.
Mchungaji, saa hizi tu tulikuwa tumekuongelea.
Then the wife will say, I was just thinking that what we will give to pastor when he comes.
Na mke anasema hata nilikuwa nafikiria mchungaji akija tutampatia nini? Na huko walikuwa na vita.
Why that everything disappears there? Why?
Kila kitu ambacho kilikuwa pale kinaishia hapo.
Why?
Kwa nini?
Because of pastor.
Kwa sababu ya mchungaji.
So when pastor comes over, the problem goes.
Wakati mchungaji anakuja shida zina.
So why don't you know that more than pastor, God is there in between?
Sasa mbona usielewe ya kwamba zaidi ya mchungaji kuna Mungu?
Amen. So when you realize that God is there in between you and your husband,
Unapotambua ya kwamba Mungu yuko pale katikati yako na mume wako,
no problem will be there.
hakuna shida itakuwa pale.
You yourself can solve the problem.
Wewe mwenyewe utasuluhisha shida.
Will be going like the honey, let's go.
Na unasema asali kuja twende.
Honey, there is no money. No, no, don't worry.
Asali hakuna pesa, au usijali.
Don't worry, we have Calvary.
Usijali, tuko na Kalvari.
Amen.
Amen.
Say with me, don't worry, we have Calvary.
Sema na mimi, usijali, tuko na Kalvari.
Hallelujah.
Amen.
So building your family, the most important thing is that you have to recognize the awesome, the beautiful, wonderful, caring presence of God in our life.
Ndio ujenge jamii yako, lazima utambue kitu cha kwanza, uwepo wa Mungu ulio mkuu.
Hallelujah. And Jesus comes, let me tell you that any problem that you're facing in your life is nothing for him.
Na Yesu anapoingia, shida yote ambayo unakutana nayo maishani mwako sio kitu.
He went to the house of Jairus.
Alienda kwa nyumba ya Jairo,
His daughter got up.
kwa ghafla mtoto mwenye alikuwa mgonjwa akapona.
12 years, one lady was suffering. She came and touched Jesus.
Wakati mmoja kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anaumia, alipokuja kugusa Yesu, shida ikasuluhishwa.
Problem solved. Problem solved.
Shida ikasuluhishwa.
He came to the wedding of Cana.
Akaenda kwa harusi pale Kana ya Galilaya,
Something is just raining out over there. The wine.
kitu kitatendeka, hakuna divai.
He came that the problem is over.
Alipoingia pale shida imesuluhishwa.
I want to tell you that today Jesus is here with us, and any problem that you face in your life, every difficult situation, every challenges that you have in your life,
Nataka niwaambie kwamba leo Yesu yuko na sisi na shida yote ambayo yuko nayo inasuluhishwa. Changamoto yote maishani mwako,
every problem they think that it is very difficult for you to solve it, God is there.
shida yote ambayo unaona ya kwamba ni ngumu kwako, Mungu yuko pale.
Hallelujah.
Haleluya!
God is with us.
Mungu yuko na sisi, yeye yako pale kukusaidia.
He said, I will be with you. Hallelujah.
Haleluya!
And if God is for that, who can stand against us?
Na Mungu akiwa upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu?
Hallelujah. Nobody can stand against us.
Hakuna yeyote atakuwa kinyume chetu.
And when He comes, the doors will open.
Na anapokuja milango zinafunguliwa.
Hallelujah.
Amen.
I want to tell some of you, God is going to open some doors for you.
Nataka niwaambie wengine, milango zenu zinafunguliwa.
Hallelujah. Make sure that God is going with you.
Hakikisha kwamba Mungu ni kitu kimoja na wewe.
God is going with you. Hallelujah.
Mungu ako na wewe.
And every door will be open unto you.
Tena milango zote zinafunguliwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Because when He comes, He is the door.
Yeye ndio mlango.
Hallelujah.
Amen.
He said, I am the door.
Na anasema mimi ndio mlango.
So which door can close before you?
Kwa hivyo ni mlango gani utafunguka?
Hallelujah.
Utafungwa?
When God is with us, the door is open.
Mungu akiwa na sisi milango zimefunguliwa.
Amen.
Amen.
So make sure that God is the center and foundation of your family.
Hakikisha Mungu ndio chanzo na msingi wa jamii yako.
And you have to prove that, or you have to show and display that the Lord is with you all the time.
Na uthibitishe hiyo na uonyeshe mbele za watu ya kwamba Mungu ako nawe kila wakati.
One day in my church, there was two ladies, they had some problem.
Kwa wakati mmoja kanisani mwetu tukawa na wamama wawili walikuwa na shida.
I'm not talking about this church.
Hatuongelei kanisa lenu hapa.
I'm talking about my church.
Nauliza, nasema kanisa letu kule.
And another lady told me that,
Na mmoja akaniambia,
Pastor, please go and talk to them and solve the issue.
mchungaji, nenda ongea na hawa mama usuluhishe hiyo shida.
I told that lady,
Nikaambia huyo mwanamke,
don't talk to me like that anymore.
usiniongeleshe hivyo tena.
You know why?
Ni kwa nini?
For 16 years, 18 years, they are in the Lord Almighty.
Kwa miaka 18 wako na Mungu mkuu.
Where is that two children here?
Wapi wale watoto walikuwa hapo wawili?
If they are fighting together, we can go, oh, please don't do that.
Kama watoto wanapikana, utaanza unasuluhisha, wacheni na kupikana.
But if you both are fighting,
Lakini nyinyi watu wakubwa kama mnapikana,
will I be able to solve it?
nitasuluhisha kweli?
Arey, you know the problem.
Nyinyi mnajua shida na mnajua jinsi ya kusuluhisha.
You know how to solve it. Who am I to come and tell you that?
Mimi ni nani nikuje nikwambie?
Because I don't know the problem.
Kwa maana sijui shida.
And if I come over there, I become another problem for them.
Na nikija pale tena nakuwa shida ya tatu.
So I told them, solve your problem.
Nikawaambia, nyinyi msuluhishe shida zenu, wachana na mimi.
Leave me alone. The next Sunday, both of them came like this.
Na Jumapili iliyopita wote wanakuja wameshikana mikono.
We solved our issues.
Sisi tulisuluhisha shida zetu.
Hallelujah.
Amen.
That simply means that they were mature enough to handle the issue.
Hiyo inamaanisha kwamba walikuwa wamekomaa, sasa wanaweza suluhisha shida zao.
Rather than that, they came to know that God is with them.
Na licha ya hiyo wakajua Mungu yuko na wao.
And we are not like these worldly people.
Sisi hatuko kama haya watu wa ulimwengu.
We are chosen by God.
Sisi tumechaguliwa na Mungu.
He has redeemed us with His precious blood.
Ametukomboa na damu yake kuu.
In the book of Corinthians it says, don't you know that you are the temple of the living God?
Katika kitabu cha Wakorintho inatuuliza, hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu ya Mungu?
I have purchased you.
Nimewanunua.
Yes.
You are no more belonging to yourself.
Nyinyi sasa sio wenu, nyinyi ni wa mwingine.
Madam was talking about the ownership.
Mchungaji alikuwa anazungumzia kuhusu kumiliki.
We belong to whom?
Sisi ni wa nani?
Doubt? Huh? Do you have doubt?
Kuna shaka?
We belong to God Almighty.
Sisi ni wa Mungu mkuu.
He is the author and owner of our life.
Yeye ndiye mwanzilishi na mwenye maisha yetu.
So once you understand that God is the center and the foundation of our life,
Unapoelewa ya kwamba Mungu ako katikati ya maisha yako,
we will live according to that one.
tutaishi kulingana na hiyo.
Amen.
Amen.
See, Kenyan ambassador come to India,
Ambassador wa Kenya anapokuja India,
he has a dignity, he has a representation about his country.
yeye anakuja kuwakilisha nchi yake.
We are the representative of heaven.
Sisi tunawakilisha mbinguni.
We are the ambassadors of heaven.
Sisi ni wawakilishi wa Mungu.
Woo! I love that. Yeah, man. Hallelujah.
Hallelujah.
So we need to prove that we are the children of the living God.
Ili tuthibitishe kwamba sisi ni wana wa Mungu aliye hai.
If president's son or daughter comes,
Kama mtoto wa rais akija hapa na wakuja,
how they come? Oh,
wanakuja kwa njia gani?
I am the daughter of the president there.
Kiunyonge unyonge, mimi ndio mwana wa rais.
How they come? Yeah, I am the daughter of the president of Kenya.
Anakuja na ujasiri, mimi ndio mwana wa rais wa Kenya.
They will show that power, amen.
Wanaonyesha nguvu.
You and I have to show the power of heaven in our life.
Wewe na mimi takana tuonyeshe nguvu za mbinguni.
Come on here, so give the Lord a mighty hand of praise.
Hebu kampigie Bwana Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Pigia Yesu makofi.
We are here to show the power of the living God.
Sisi tunamwakilisha Mungu aliye hai.
We are here to show that our God is a Father.
Tuko hapa kusema ya kwamba Mungu ni baba wetu.
Amen.
Amen.
I want to encourage everybody.
Nataka kutia kila mmoja nguvu.
Remember always that you are the child of God.
Nataka kila wakati ukumbuke ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Amen.
And then you have all the authority, all connection with your dad.
Na uko na mamlaka yote na kuunganika na baba yako.
I have a daughter.
Mimi niko na binti, anapokuja kwa nyumba yangu
When she comes to my room, she will not say, Daddy, may I come inside?
hata kusema daddy niingie.
No. She knows that I'm her dad.
Anajua kwamba mimi ni baba yake.
I'll be with the pastors and all.
Nitakuwa na wachungaji pale,
But she has always access towards me.
lakini yeye ana kila wakati ana haki ya kuja kwangu.
There are so many pastors will be sitting,
Hata haijalishi na wachungaji wangapi wameketi,
but they all are pastors. They all are pastors.
wote wanaheshimiwa wachungaji,
But here comes my daughter.
lakini angalia, mwanangu anakuja,
Hallelujah. Amen. My blood is coming.
damu yangu inakuja,
And she knows that her dad is sitting over there.
na anajua kwamba baba yake ameketi pale.
How many of you know that your dad is sitting in the throne?
Ni wangapi wenu mnajua ya kwamba baba yenu ameketi kwa kiti cha enzi?
My God is still on the throne to take care of your life.
Mungu angali kwa kiti cha enzi kukulinda.
Anybody understand that God is your Father, the protector, the provider? Let me tell you that you will build your family in such a way the heaven presence will be always there.
Wewe unapoelewa hivyo, utajenga nyumba yako kwa jamii yako kwa njia ukijua ya kwamba uwepo wa Mungu uko pale.
Hallelujah.
Amen.
Joshua told,
Yoshua akasema,
as for me and my household, we will serve the Lord.
mimi ila mimi na jamii yangu au na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Joshua 24 verse 15.
Yoshua 24 mstari wa 15.
Joshua was not bothered about other people.
Yoshua hakujali kuhusu watu wengine.
There were a lot of people there in the family, the tribe and all they said.
Kulikuwa na watu wengi, chama yote,
But as for me,
lakini ila mimi
we will serve the Lord.
na jamii yangu Nitamtumikia Bwana.
You need to have that conviction in our life.
Takana tukapata kuwa na hiyo thibitisho ndani ya maisha yetu.
I have that conviction in my life that God is my Father and I will serve Him only in my life.
Mimi nina hiyo thibitisho katika maisha yangu ya kwamba Mungu ni baba yangu na nitamtumikia maishani mwangu kote.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So the strong foundations of the family
Kwa hivyo msingi mkuu wa jamii ni Mungu mwenyewe.
is God Himself. But now you have to build the family.
Na sasa wewe unatakana ujenge hiyo jamii.
The foundation is there.
Msingi uko pale.
Now you have to.
Sasa ndakana ujenge.
Hallelujah.
Amen.
We have to build.
Lazima tujenge.
How many of you are ready to build a house?
Ni wangapi mko tayari kujenga nyumba?
Yeah, take this word and just believe that God will give good houses.
Nataka mkapata kuchukua hilo neno na mkapata kuamini ya kwamba Mungu atawasaidia mjenge nyumba nzuri.
Amen. Hallelujah.
Amen.
You take it, God will definitely do that.
Ukifanya hivyo Mungu ataitenda.
Amen.
Amen.
Because God says that everything, the earth and all in it, it belongs to me.
Biblia inasema kila kitu ulimwenguni na chochote kilicho ndani ni changu.
And the second thing actually I've told you, the husband and wife must build unity.
Kitu cha pili, mke na mume lazima wawe umoja.
Hallelujah. We need to have unity.
Lazima wakuwe na umoja.
You know what is unity?
Unajua umoja ni nini?
Oneness.
Kuwa ni kitu kimoja.
Amen. How many people are husband and wife?
Ni watu wangapi ambao ni mume na mke?
Two people are there, no?
Kuna watu wawili pale.
In body, husband.
Kwa mwili kuna mume na kuna mke.
So two are there.
Watu wawili wako pale.
Say, but their opinion should be one.
Lakini wanasema hawa wawili wakuwe kitu kimoja.
Oh, I will see the goodness of my God.
Utaona imba wema wa Bwana.
Yes, this is what I'm talking. When you are having unity, you will see the goodness of God.
Wewe mnapokuwa na umoja mtaona uzuri wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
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 So unity means
Kwa hivyo umoja unamaanisha
your understanding, both of your understanding is one according to the decision and the plan of God.
nyote mwelewe ya kwamba mko kitu kimoja kulingana na mipango na makusudi ya Mungu.
One day, I was just walking.
Siku moja nikawa natembea,
Then I saw one person is taking that cot, the cot,
nikaona mtu mmoja anachukua mbuzi
taking out.
anaipeleka nje.
He is my friend, so immediately I went there.
Ni rafiki yangu, nikaenda pale,
The cot has become half inside, half outside.
ni nusu iko ndani, nusu iko nje,
And he was struggling to take it.
na ikawa ni ya kwamba anang'ang'ana kumpeleka.
I am coming from there.
Mimi natoka huko,
I also started catching, I mean, taking the cot.
na mimi vile vile ninataka kumsaidia hiyo koti.
This person has stopped, at least taken it outside.
Anataka kupeleka mbuzi kule nje,
But after I joined, nothing is happening.
lakini baada ya kuingia hakuna chochote kinatendeka.
10 minutes over.
Baada ya dakika 10,
And my friend asked me, why it is not moving?
na rafiki yangu akaniuliza, mbona huyu hatembei?
Then I asked him, where you are taking it?
Na nikamuuliza, unampeleka wapi?
He said, I am taking it out.
Nasema nampeleka nje.
What I was doing, I was pushing it inside.
Na chenye nilikuwa nafanya ni kwamba mimi ninamrudisha ndani.
I am pushing it inside, he is pushing it outside. Where?
Yeye anampeleka nje na huyu anasukuma ndani.
This is the kind of unity we have in our families.
Hii ndio umoja ambao tuko nayo katika jamii zetu.
Husband will be taking it out.
Mume anapeleka nje
Husband, wife will be pushing it inside.
na mke naye anarudisha.
So this is not unity.
Huo sio umoja.
Together you take care of it, it will go.
Kama nyinyi sasa nyote mnafanya, ataenda.
That happens when you have the Holy Spirit in your life.
Hiyo hutendeka kama mko na Roho Mtakatifu kati yenu.
When your Holy Spirit is connected,
Kama mko sawa na Roho Mtakatifu amewaunganisha, mutakuwa na uamuzi moja.
you will have one decision. We will not be like Ananias and Sapphira.
Hamtakuwa kama Anania na Safira.
They join for one thing
Wao wanaunganika kwa kitu kimoja ambao wanafanya kinyume cha Roho Mtakatifu.
and telling against the Holy Spirit. That is not the kind of unity that you and I need to have in our life.
Huo sio umoja ambayo wewe na mimi tunahitaji kuwa nao.
We need to have the unity together in order to grow in the Spirit.
Nataka tukuwe na umoja wa kukua, kukomaa katika Roho.
Amen. Yes.
When you're growing in the Spirit,
Unapokomaa katika kiroho,
the physical area doesn't have any authority. It will also grow with you.
hali yeyote ya kiasili ambayo hayana mamlaka itakuwa na wewe.
Yes.
Amen.
Amen.
See, in a person spiritually growing,
Unapokomaa kiroho,
lot of changes will happen in his life.
kuna mabadiliko mengi ambayo yatatendeka maishani mwenu.
Amen.
Amen.
I used to drink and lie down on the roadside.
Mimi nilikuwa ninakunywa na kulala kule nje ya barabara, na nilipokuja kwa Bwana niliacha na kila kitu.
But when I came to the Lord, I stopped everything. So that money is in my pocket.
Pesa siko mfukoni
I'm growing.
Amen.
na ninakuwa
My money is not going waste.
pesa zangu asiendelei bure.
Every day my money is growing.
Kila siku pesa zangu zinakomaa.
Yes.
So money growing means I am growing.
Kwa hivyo pesa zinakuwa na mimi ninakuwa,
I get enough time to buy all my articles.
na nataka kununua kila kitu ambacho nataka kununua.
If I don't have spiritual growth,
Kama sina kukomaa kwa kiroho,
my physical life also will go down.
maisha yangu tena ya kiasili itaenda chini.
I challenge you, when you are spiritually strong, God will do with many things in your life.
Yes.
Ninawatia moyo ya kwamba mnapokomaa kiroho kila kitu itakuwa.
Praise the
There is no shortcut, there is no nothing actually we can say. The secret of growing in the physical realm is the growth of your spiritual life.
Hakuna kitu kingine. Siri ya kukua katika hali ya kimwili ni kukua katika hali ya kiroho.
Spiritually, when you are strong,
Unapokuwa na nguvu kiroho, na hiyo ndio Yesu anasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hizi vitu zote mtaongezewa.
and that's what Jesus is telling, seek ye first the kingdom of God. All these things shall be added unto you. Everything will be added unto you.
Kila kitu mtaongezewa.
Everything that you need in your life, it will follow you.
Chochote ambacho unahitaji maishani kutaongezewa.
And that person can easily say, God is my shepherd, I shall not want.
Kila mtu aseme ya kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote.
Lord. Sitapungukiwa.
Ah, hallelujah.
Amen.
Because I know that the provider, He is my protector, He is my everything. When He is with me, I'm growing in the spiritual life. I have everything that I need in my life.
Kwa sababu ninajua ya kwamba yule anayenipatia anakuwa na mimi, ananilinda na ananipa kila kitu.
Changes will happen in your life.
Miujiza zitatendeka maishani mwako.
Yes.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
We need change.
Tunahitaji mabadiliko.
Amen. Yes.
We don't want to live in the same way.
Hatutaki tukae tu hapo.
Church should grow well.
Kanisa likue.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
You believe?
Naamini hivyo.
He said, I will build my church.
Yesu anasema najenga kanisa langu.
Amen. He not only builds, he builds a church also.
Yeye vile vile anajenga hiyo kanisa.
Mm-hmm.
Uh-huh. He is a good builder.
Mm-hmm.
Yeye ni mjenzi mkuu.
He's a good architect.
Yes.
Yeye ni mchoraji mkuu.
He can do everything that you need in your life.
Anaweza fanya chochote ambacho unahitaji maishani mwako.
But only thing you need to have the unity in your life.
Kile chochote ambacho unahitaji tu ni umoja maishani mwako.
Amen.
Amen.
It's one of the area devil always works.
Na hapo ndio mahali ambapo shetani kila wakati anataka.
And that's why, Paul was writing, don't give a chance for the devil to work in your life.
Nipose nini Paulo akasema msimpe ibilisi nafasi maishani mwenu.
The first work of devil is division.
Kazi ya kwanza ya shetani ni kuleta migawanyiko.
Mm-hmm.
Amen. See, God wants to unite us.
Mungu anataka kutuunganisha, shetani anataka kututenganisha.
Devil wants to separate us.
In the seminar also I told this, I just want to tell you.
Niliwaambia wachungaji pale kwa semina ambayo nataka kuambia.
What is division?
Tunapozungumza kugawanyika, migawanyiko ni nini?
Huh? Division. Tell, tell, whatever, no problem.
Mgawanyiko. Sema.
Separate.
Kutenganisha.
Any other answer?
Mwingine? Kuna mwingine wa kusema?
See, in division, vision is there.
Katika mgawanyiko hiyo neno division, kuna kitu ambayo inaitwa vision ndani.
You write and see division,
Mm.
Andika division hapo.
D-I-V-I-S-I-O-N. So, your vision is divided.
Na unakuta ya kwamba maono yako yanagawanyika.
Divided. Mm-hmm.
You have a vision,
Wewe una maono,
But divided.
but the devil will come and divide it.
lakini shetani atakuja akawe,
And you are not able to accomplish that vision.
na huwezi ukakamilisha yale maono.
You want to have a good family,
Unataka kuwa na jamii nzuri,
but the devil will come and divide it.
na shetani atakuja tena aitenganishe.
So D-I-V-I-S-I-O-N, division, you just separate that one.
Kwa hivyo unapoangalia division, ukitenganisha yale maneno,
D-I, put a hyphen and write vision.
chukua DI alafu uweke mstari na uweke vision.
Then what is the meaning of that?
Maana ya hiyo ni nini?
Devil in your vision.
Shetani ndani ya maono yako.
D-I, D-I, devil in your vision.
Shetani ndani ya maono yako.
In your vision, devil is there. You
Kwa maono yako shetani yuko,
will not have any mission.
hautakuwa na maono.
And if you don't have any mission,
Na kama huna kazi ya kufanya,
you will not have any provision.
kama huna huduma, hakuna kupewa.
So when
Mungu atakupatia.
you have a mission, when you have a vision,
Unapokuwa na maono, utakuwa na huduma, na unapokuwa na huduma, Mungu atakutana na mahitaji yako.
you will have a mission. When you have a mission, you have your provision. Hallelujah.
Amen.
So the main important thing in our life that we need to have that vision. Our family should be good. Our family should grow. Our family should do a lot of things for the kingdom of God.
Amen.
Kwa hivyo lazima tukapate kuwa na maono ya jamii yetu. Jamii yetu ikue, jamii yetu ikapate kuwa na kazi ya Mungu.
But devil will damage that vision.
Shetani anaenda kuharibu yale maono.
Family long gone.
Jamii inaenda na sambaratika.
Don't allow devil in your vision.
Usiruhusu shetani ndani ya maono yako.
The third one, love must be the atmosphere of the home.
Ya tatu, lazima upendo ukapate kuwa ndani ya boma, jamii.
What is the strongest weapon in the world?
Je, silaha kuu sana ulimwenguni ni gani? Nani anaweza kutuambia?
AK-47? AK-47 bomb?
Ni bomu ama ni bunduki AK-47?
Patriot missile or Scud missile, whatever the missile, I don't know.
Ni gani hizo zote?
I would say that love is the greatest, weapon that we can use against anybody.
Nataka mjue ya kwamba upendo ndio silaha kuu ambayo unaweza tumia kati ya watu wote.
Amen. Amen.
Love will solve all the problems.
Upendo utasuluhisha shida zote.
Yeah.
Amen.
Amen.
Any problem, husband and wife?
Shida yote mume na mke ako nayo, kama kuna upendo
If there is real love, you will forget, you will forgive.
utasahau na utasamea.
Amen.
If you don't forget, you will not forgive.
Usiposahau hauwezi ukasamea.
When something happens,
Kama kuna kitu chochote kinatendeka,
you will take the old problem out.
utatoa sasa hiyo shida yenye mlikuwa nayo miaka iliyopita, naanza
2 years back, you did like that. 2 years back, you did like that.
miaka 2 zilizopita ulifanya hivi.
So the problem starts.
Kwa hivyo shida inaanza.
But if you can forget and forgive,
Lakini kama unaweza sahau Na usamehe,
Your family will be wonderful.
jamii yako itakuwa ya ajabu.
And that's the way actually we build the family. My time is going up.
Na hapo ndio tunahitaji jamii.
And fourth one, parents have a great responsibility.
Wazazi wana majukumu makuu.
You shall teach them diligently to your children.
Uwafundishe haya mambo kwa watoto wenu,
Because children are a gift from God.
kwa sababu watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Amen.
I always tell my children,
Kila wakati wanaambia watoto wangu,
I am your stepfather.
mimi ni baba yenu kambo.
Your real father is in heaven.
Baba yenu kwa hakika ako mbinguni.
I am here to take care of you.
Mimi niko hapa kuwasaidia.
Amen.
Amen.
God has given these children,
Mungu ametupatia watoto
and I should be a good caretaker for them.
na nitakana nikapate kuwa mlinzi mzuri wao.
Hallelujah.
Amen.
I am not their original father. Original father is in heaven only.
Mimi siko kama baba, baba yao ako mbinguni.
And that's what the Father in heaven, hallowed thy name.
Yesu akasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuke, ufalme wako uje.
Let your kingdom come. He is coming with a kingdom.
Anakuja na ufalme.
That is the subject he is going to take.
Hiyo ndio subject ambayo anakuja kutufundisha.
So I'm not going into the kingdom now.
Kwa hivyo sitaingia katika ufalme.
I will stand in the love.
Mimi nitasimama kwa upendo.
Amen.
How many of you have love?
Ni wangapi wana upendo?
Some of you are not even lifting up your hand.
Wengine hata muinue mikono yenu. Muko na chuki?
Amen. So our responsibility is great when...
Kuna majukumu makuu.
All right. And the fifth one, children need biblical discipline and direction.
Watoto wanahitaji mafundisho ya kibibilia na nidhamu.
You are right. Yes.
Proverbs chapter 22 verse 6 says,
Warumi,
Proverbs.
22 verse 6.
Mithali.
Proverbs 22.
oh, Proverbs, Mithali 22:6.
Train up a child in the way he should go.
Mfundishe mtoto kwa njia ambaye anastahili kuendea.
This area is very important.
Hii ni muhimu sana
For the children,
kwa watoto.
small children is there.
Watoto wachanga wako pale, kuna mwingine hala ameketi,
A small child is sitting there. You want to send them to the school.
unataka kuwatuma shuleni.
Hello? Correct, no? Well, you don't want to send them to the school.
Ama mtaki kuwapeleka shuleni?
Nawapeleka.
You will, okay. Which is the first school?
Home.
Shule ya kwanza ni gani?
Family is the first school.
Yes.
Jamii ndio shule ya kwanza.
Yes.
They learn everything first from there only.
Yes.
Wajifundishe kila kitu pale wanapoona.
Where do they learn the fight?
Ni wapi wanajifundisha kupigana?
From us.
From us.
Kutoka kwetu.
How we are fighting them?
Vile tunapigana nao naangalia.
I'm learning it.
Najifundisha hiyo.
When I get married, I also fight like this.
Wakati nitaolewa ama nitaoa tena nitafanya hivyo.
The first school is our family.
Yes.
Shule ya kwanza ni jamii yetu.
You're right.
When we are fighting or doing something wrong, they are learning from us.
Tunapopigana ama tunafanya makosa yoyote, wanajifundisha kutoka kwetu.
When I have my fight with my wife,
Ninapopigana na mke wangu,
I always say that children are there.
huwa kila wakati nasema watoto wako pale.
That simply means that, so simply doesn't mean that we have to fight.
Haimaanishi kwamba sasa tupigane.
But we need to be aware that they are there, they are learning things from us.
Learning. Mm-hmm.
Nitakana tujue ya kwamba nao wanajifundisha mambo kutoka kwetu.
Which is the first church?
You're right. Home.
Kanisa la kwanza liko wapi?
Home.
Family is the first church.
Kwa jamii.
I know, time is going.
Saa imeenda.
And the sixth one, communication builds the family.
Mawasiliano hujenga jamii.
Many family problems grow because people stop communicating.
Shida nyingi zinakuwa katika jamii kwa sababu watu hawana mawasiliano.
Right there.
Asante msichana.
She doesn't want the false, the flowers to fall down.
Hataki maua
See, this is the kind of thing actually we need to have in our life.
Haya ndio mambo ambayo tunatakana tukue nayo maishani mwetu.
We need to be wise.
Tukue na hekima.
So, when you talk each other,
Mnapoongea mmoja na mwingine,
talk to solve the problem.
ongea ili msuluhishe shida.
Hello? Don't talk to fight.
Msiongee ili mpigane.
Our problem is that sometimes when things are there, we want to talk, but we talk to fight.
Shida ziko pale, na wakati mwingine tunapoongea tunaongea ili tupigane.
We don't talk to stop the problem.
Hatuongei ili tusuluhishe shida.
We will start to stop the problem, and that will end with a big war.
Tunapoanza shida inamalizika kwa vita.
You understand what I'm talking? Pastor Just?
Naelewa ninasema nini?
One more time. Where is the sound?
Sauti iko wapi? Mmesikia sauti ya pili?
When you do that, he also will do that.
Sauti.
So, when you are not ready to hit him, no problem.
Kama huko tayari kupigana, kumkonga, hakuna shida.
One day, one lady went and told the husband, I know, doctor, that whenever my husband comes in home, no, we have a big fight.
Wakati mmoja mwanamke akaenda kuambia daktari, mume wangu anapoingia kwa nyumba kila wakati kuna shida.
So doctor told that there is a big miracle water, yeah.
Na daktari akamwambia kuna maji ya miujiza.
As soon as your husband comes inside,
Wakati anapoingia,
Nakuta.
put it in your mouth.
usimeze, weka tu kwa mdomo.
Don't swallow it.
Usimeze.
Mnyamaza
You got it.
Kwa hivyo wakati anaingia, nini iko kwa mdomo?
Unakuta maji.
Hakuna matusi.
Mm.
So when water is there, she cannot talk.
Sasa wewe siongea.
So after 1 month,
Baada ya mwezi mmoja
she went to the doctor and told, no, no problem.
akaenda kwa daktari, hakuna shida, ni maji tu kwa mdomo.
He filled the water one more bottle and sent her.
Akampatia tena maji, akajaza kwa chupa, akamwambia enda.
Simply pipe water, opened it and gave to her.
Akachukua maji akampatia, kaenda.
Amen. Hallelujah.
Amen.
So we need to know how to keep quiet when we are really need to be quiet.
Tujifundishe jinsi ya kunyamaza kama kuna mashida.
But we want to bark back, no? Like the dogs.
Lakini kama tunataka kubweka,
Yeah. If one dog is stop barking, the other one, and after some
umbwa mmoja kama haifanyi ingine naye,
time, he will also stop. Why this dog is not responding?
na baada ya muda naye inanyamaza, mbona huyu naye habweki?
Mm.
Hallelujah. We need to know how to keep quiet when we require silence.
You're right.
Wewe ujifundishe kuacha kubweka kama unatakana kutulia.
But we don't want to be silent.
Lakini kama hatutaki kunyamaza,
We want to be violent.
taka tutukue na vita, hiyo ndio shida.
That is a big issue. Because the ego will not allow us to come down.
Kwa sababu ubinafsi
Kiburi, kiburi.
hautatuwezesha kutulia.
The husband will think that I am the head of this family.
Mm. Mm.
Mume anafikiria mimi ndio kichwa cha hii nyumba,
Mm.
And wife will tell, I am the rest. So I have to.
na mke anasema mimi ndio mwili wenye mesalia,
And if I am not there, no head.
Shingo.
na mimi kama siko pale hakuna kichwa.
Shingo.
So I also have the right to talk.
Kwa hivyo hata mimi nina haki ya kuongea.
Hapo sasa.
Hey!
Na vita ndio hizo zinaanza.
What is the use?
Hiyo inafaidisha nini?
Hakuna.
The children of God.
Wana wa Mungu.
I pray that these kinds of characteristics that we have developed in us.
Naomba ya kwamba tukapate kukuza tabia kama hizi.
Amen. The other one is the family should model Christ to the next generation.
Jamii inatakana ikapate kumtengeneza Kristo afike katika nini kisasi kinachokuja.
Amen.
We should learn like Hannah.
Tujifundishe kama Hana
1 Samuel 1:11.
katika Samueli ya kwanza wa kwanza 1:11.
We have to produce quality things into this world.
Ndakana tukapata kuleta vitu za dhamana ulimwenguni.
All her prayer brought Samuel in this world.
Maombi yake ilimleta Samueli ulimwenguni.
Mm-hmm.
Peninnah was just irritating her,
Penina kila wakati anamfanya kumkasirisha,
Mchokozi.
but she did not respond.
lakini yeye hakurespond kwa chochote.
Mm-hmm.
She went and spoke to God.
Alienda akaongea na Mungu.
Amen.
When you have a problem, take it to the Lord in prayer.
Unapokuwa na shida, mpelekee Mungu kwa maombi.
Amen.
Amen. Answer will be there.
Yes.
Majibu yatakuwa pale.
You will get the best answer in your life.
Mm-hmm.
Utapata majibu mazuri maishani.
Peninnah's children's name was not mentioned in the Bible,
Hakuna mahali kwa Biblia tunasikia watoto wa Penina,
but Hannah's child's name was mentioned in the Bible.
lakini watoto wa Hana wako kwa Biblia.
Yes.
You pray, God will give the best answer for you.
Wewe uombe na Mungu ana jawabu.
Praise the Lord.
And we should be available like Mary.
Na tukue tayari kama Maria.
When difficult things comes, difficult question comes in our life,
Wakati maswali magumu yanakuja maishani mwetu,
you need to tell God, Lord, I am available.
umwambie Mungu, niko hapa,
Yes.
I don't know how it is going to happen.
sielewi itatendeka namna gani,
I don't have any relationship with any man.
sina uhusiano na mwanaume yeyote,
I don't know how I'm going to have the child.
sijui nitapataje mtoto.
Angel told her, you don't worry, we will take care of you.
Na malaika anamwambia usijali, hiyo mimi nitashughulikia.
If you are available,
Amen.
Wewe kama uko tayari utamtoa Yesu.
you will produce Jesus.
Yes.
Amen.
Amen.
How many of you are ready to produce Jesus?
Ni wangapi ako tayari kumtoa Yesu?
That is the day, that is a way that you can build your family.
Hiyo ndio njia ambayo unaweza kujenga jamii yako.
Praise the Lord.
Oh, hallelujah.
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 And one of the major things that I really want to tell that
Mmoja wa vitu vikuu ambavyo nilikuwa nataka kusema
in the book of Timothy chapter 1 verse 4, it says that cleanliness is next to godliness.
katika Timotheo wa kwanza 4 inasema ya kwamba usafi unamkaribia Mungu.
Yesterday night we were just talking the same thing with Bishop.
Jana usiku tulikuwa tunaongea hayo mambo na askofu.
Every time,
Kila wakati.
I'll give one example and I'll finish it.
Nitapeana mfano mmoja na nitawachia hapo.
In the book of, I think, Chronicles, chapter, can I just see that verse?
Hebu tuangalie katika kitabu cha Mambo ya Nyakati.
It's a very important thing. It's a very, very important thing.
Hii ni kitu muhimu sana.
Yeah. First Chronicles chapter 15 and 16 and 18, it says that
Mambo ya Nyakati wa kwanza 14:15.
there we see a man, his name is Obed-Edom.
Hapo tunaona mtu anaitwa Obed.
When David was bringing the Ark of the Covenant of the Lord to his city,
Wakati Daudi alikuwa anapeana ama anapeleka sanduku la agano kwa mji,
they were singing and worshiping the Lord.
walikuwa wanaimba wakimwabudu Mungu.
And suddenly, the oxen got, perplexed.
Na kwa ghafla ng'ombe zenye zilikuwa zinapepa hiyo zikafanya sanduku ikawa inaanguka.
And Uzzah, who was leading the cart,
Na Usa ambaye alikuwa anaongoza akaenda anasema anataka kushika sanduku la agano kwa mkono.
went and touched the Ark of the Covenant. You know what happened?
Unajua nini ilitendeka?
Immediately he died.
Kwa ghafla akakufa.
David was even scared.
Hata David akawa na shangaa.
He immediately saw another house over there.
Akaona nyumba mahali fulani hapo,
He took the Ark of the Covenant of the Lord
akachukua sanduku la agano la Mungu akaweka kwa hiyo nyumba.
and placed in that house. He was not a Jew.
Hiyo nyumba haikuwa ya Mwisraeli, ilikuwa ni mtu wa Edom.
He was an Edomite. But now, the Ark of the Covenant, that means the presence of God is in their house.
Na sasa sanduku la agano ambalo linasimamia uwepo wa Mungu uko kwa nyumba yao.
And it says that after 3 months, God has blessed Obed-Edom.
Na baada ya miezi mitatu Mungu alimbariki huyo Obedom sana.
3 months, they were completely blessed.
Miezi mitatu walikuwa wamebarikiwa kabisa.
See, when the Ark of the Covenant of the Lord has come to their house,
Wakati sanduku la agano limekuja kwa nyumba yao,
these guys were watching all this, things were happening outside.
hao watu walikuwa wanaangalia vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka kule nje.
Somebody touched,
Mtu aligusa, mtu akakufa.
that person died. That thing is in their house now.
Sasa hiyo kitu iko kwa nyumba yao.
My goodness.
Oh.
Just imagine that how Obed-Edom will be.
Angalia huyu mtu ameona mtu amekufa pale kama ameshika hiyo sanduku na iko kwa nyumba yake sasa.
The ark is sitting there. Whenever he comes outside, he will see that.
Wakati anatoka pale anaiona pale.
He will go take bath,
Anaenda
call his wife, all the children out.
anaita mke wake, watoto wote, njoni, njoni, njoni muone.
Come, come, come. Let's bow down before it.
Hebu tukapate kuinamia.
They revered the Ark of the Covenant of the Lord.
Waliinamia sanduku la agano la Mungu
Their family life got changed.
na maisha ya jamii ikabadilika.
The same system they were following, it got changed because of this one.
Kila kitu ambacho alikuwa anafanya kilibadilika kwa sababu ya hiyo sanduku ya agano.
First of all, they were scared because of that one.
Wengine wakawa wanashangaa kwa sababu ya hiyo,
And that scariness grew into worship.
lakini ikawa ni ya kwamba sasa wanaanza kuiabudu, na wanapoabudu wakaanza kuiheshimu.
And worship into reverence. If you worship, if you revere God,
Wewe ukimheshimu Mungu na muabudu Mungu,
will you not be blessed?
je, hautabarikiwa?
Nabarikiwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Oh my goodness, when you know that the presence of God is in your house, every area
Unapojua kwamba uwepo wa Mungu uko kwa nyumba,
will be cleansed.
kila mahali patasafishwa.
Yes.
Every day you will be cleaning, everything.
Kila wakati utakuwa unaosha,
Because the Ark of the Covenant of the Lord is there.
kwa sababu sanduku la agano
Uwepo. Presence.
I will prophesy to
liko kwa nyumba yako.
Praise the Lord.
you today.
Na ninakutabiria leo,
Praise. Praise the Lord.
If you honor God, He will bless you.
kama utamheshimu Mungu atakubariki.
If you worship the Lord, you will be blessed.
Ukimwabudu Bwana utabarikiwa.
If you revere God, you will be blessed.
Ukimheshimu Mungu utabarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
All the more, you will be cleansed by the precious blood of the Lamb.
Zaidi ya yote mutatakaswa na damu ya mwanakondoo wa Mungu.
Praise Jesus.
So make sure that
Hakikisha ya kwamba
every areas of your life is cleansed.
kila sehemu ya maisha yako imesafishwa.
Cleaned.
Imesafishwa.
God has blessed us.
Mungu ametubariki.
So clean the church.
Kwa hivyo safisha kanisa.
Clean the church beautifully.
Safisha kanisa vizuri.
There is a presence of God staying over here.
Kuna uwepo wa Mungu ambao uko hapo.
If you honor that, your church, the situation will be changed.
Ukiheshimu hiyo, hali yako ya kanisa itabadilika.
Hallelujah.
Amen.
How many of you believe that?
Ni wangapi wanaamini hivyo?
Amen.
Amen.
We will get very good church.
Tutakuwa na kanisa nzuri.
Nobody is saying amen, bro.
Hakuna mwenye anasema amina.
I'm going, bro. I'm going.
Wacha mimi niende.
God bless you all. God bless you.